Lion Vibe, Lion Benga, Lion Benga, Maganga.
Yeah, hello my people. Habari zenu, naamini mko fresh, mko salama.
Naitwa Daniel Benga.
Vede Media Maratown. Kama huja tufollow unaweza kutufollow, kama huja like unaweza ka like, na kisha ya video ikiisha unaweza kaacha comment yako kuhusiana na mada ambayo tunaenda kuileta leo. Na mada yetu ya leo ni mada ni nzito kidogo, kwa sababu mimi nimesikia ubuyu, nimepewa ubuyu, kwa hiyo nimekuja kuuliza. Naamini atatujibu, atatoa majibu kwa sababu yanamlenga na yanamuhusu. Vipi hali kwanza?
Ya poa, namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa kabisa.
Naongea kwanza kwa tumepata taarifa umeenda kupata kimwana.
Nimezaa dume. Jambazi.
Jambazi? Usipige mtoto fimbo kama umeita jambazi peke yako, unaweza kutabiri.
Sisi ni wazazi tunahitaji matatizo ya watoto yatujie.
Yaani kwa wale ambao sio wazazi ndo wanaweza kuhukumu majambazi. Kwa nyinyi wazazi mnawataka majambazi, ndo raha yenu hiyo.
Si matatizo.
Aya, hatari sana. Yeah, si Ameka, mimi kabisa bila kuchelewesha mambo, bila kukanusha, tusipite wapi na wapi, nimepata fununu ama nimepata ubuyu ya kwamba wewe ulikuwa umekabidhiwa kusimamia mradi wa Juventude de Moz. Sasa na baada ya muda umeenda mpaka kumshirikisha Lion Benga ambaye ni mimi kwenye hatua moja mbili tatu, lakini vilivyosimama hata Lion Benga hajaelewa na hata wewe yaani nataka sasa wewe umueleweshe Lion Benga na ueleweshe public yote kwa ujumla. Vipi kwanza kuhusiana na ile mradi, umetembeaje mpaka hapa kwenye tunaona kama vile tena imeenda kunyang'anywa ama imeenda kwa mwingine mtu, aidha labda bado upo kisirisiri? Utueleweshe kwanza kuhusiana na hiyo mradi wa Juventude de Moz.
Ya kwanza nitashukuru sana kupata hii fasi ya kusema. Ni kitu ambacho nilikaa kimya kwa sababu niko mtu mzima na nina akili zangu. Hizo project sikuzifata. Yaani watu walinitafuta wakanipigia simu kutoka Marekani. Especially alikuwa rafiki yangu alinipigia simu akaniambia, bana, kuna sehemu na hivi na hivi unaweza ukaisimamia huko, na hiyo sehemu ni tunataka tufanye media, na hiyo media tunataka kuna mambo mengi tutafanya, lakini tunaanza na media. Mimi nikasema mimi ni mwanamuziki, naweza nikasimamia, lakini nitatafuta watangazaji na makameramani wasimamie hiyo project, kwa sababu mimi sitakuwa na muda wa kukaa kwenye kamera niko nazungumza wakati mimi kazi yangu ya muziki nimeiacha. Akasema hiyo haina baya, wewe unatakiwa tu usimamie. Nikawaambia budget ya kuanza hivyo vitu, akasema uwezo hawana, kwa sababu kwenye kufungua media huwezi kufungua media na dola 500, tunadanganyana. Kwa hiyo wakaniambia sisi, wakanielewesha sisi tunakuja kwa sababu wewe una vyombo nini nini na nini, mambo kama na hayo. Mimi nikasema ndio, vyombo vipo vinaweza vikafanya hiyo kazi, na ila kutahitajika mamaiki. Maiki nilizozikuta kulikuwa za 1000 za Singa, nilikuta za 3000 za Singa, nilikuta nikawaambia, nikawapigia simu kwa sababu tulikuwa tushafungua na group. Nikawaambia kwenye group bana, za Singa ndo zinapatikana kwenye bei nafuu kama 3000 au 2500 au 1000.
Ongea madala tu.
Sasa
Wengine hawajui wametika.
ya mitikashi hiyo tunaongelea ni mitikashi.
Nani dala 50?
Dola 50, yani kama dola 50 hivi. Unaona. Sasa nikamwambia kama kisi ni kitu cha media, afu sasa hivi dunia imeendelea, mic hazitakiwi ziwe za Singa. Tutumie Singa, tutumie mic ambazo ni za kisasa.
Nikaenda unaona.
Nikakuta mic Sanjiri na Mpula pale mjini, duka inaitwa Sanjiri. Hata mpaka sasa hivi naweza nikakupeleka hizo mic ziko shilingi tuseme mitikashi 9,999.
Kwenye dala
Ni kama dala 170, 75.
Namba
75 huko nasikia. Ndo budget niliyowatumia. Walivyotuma vile, ile pesa nikaipokea ilikuwa ni 10,000. Sio, mnanisikia? Kwenye zile mic nikamwambia kutahitaji zile box zile za kuwekea logo.
Yeah.
Nikamwambia zile mic zinahitaji box, haziwezi zikaja tu mic. Kwa hiyo tufanye vitu ambavyo havijawahi kuwepo hapa kambini.
Yeah, vitu vya kisasa.
Wakasema hao mawazo ni mazuri. Kwa hiyo box zina cost bei gani? Nikamwambia ilikuwa na cost dola Dola 40 kama kwa renda dolari.
Yeah.
Haikuwa inafika kwenye 3,000. Box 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 box, watu wananiambia tumana China, maduka hamna, mama. Sasa kukakuwa jamaa kwanza, wewe ndio uliniambiaga. Huyu ndio aliniambiaga, bana, kuna mtu anazitengenezaga. Unaona? Sasa zile box anaziombea ngapi? Eti box moja naomba 1500. Ikakuwa ni 3,000. Kwa hiyo ile dola 40 ambayo walituma ikawa ndogo. Mimi nikaingia mfukoni mimi. Nikatoa pesa yangu nikaongeza kwenye ile la box. Sijui kama mnanielewa. Mimi kama niko nadanganya, watatuma receipt, si walituma, wanazo zile message. Watume zile proof, waone kama kuna pesa zaidi ya hizo ambazo mimi nimezitaja ambazo wamenitumia. Wakanitumia. Nikawa nimeleta zile mic. Lakini nilipofika njiani nikakuta zile mic ile kebo yake haingii kwenye kamera zangu, ikabidi ninunue tena adapter. Sijawapigia simu, nikaingia tena mfukoni pesa yangu nikanunua adapter. Unanielewa? Nikaleta adapter. Kwa hiyo kwenye swala la kusubiri zile boxi zitengenezewe na ule jamaa, kwa sababu ni mtu yuko na kazi zake, sio mtafika pale mkabidhi afu hapo hapo afanye na hawaletei. Hai make sense. Mtakuwa umemlipa milioni ngapi? Unaona? Ikabidi yeye ajipange akazitengeneza zile box na kichukua kitu kama cha wiki mbili, wewe mwenyewe unajua. Wiki mbili au wiki tatu kule.
Alipata tatizo pale akafiwa na
Kasoro mwezi. Tena akapata msiba. Sasa baada ya hiyo kukawa ndo akawa na ujamaa hayupo serious huyo. Hayupo serious, hayupo serious. Ndio kufanya biashara, unafanya biashara na mtu ambaye unamwekea kwanza dugudugu. Ni mistake. Unaona? Kwa hiyo ikawa hivyo. Lakini sasa baada hapo nikapigiwa simu. Yaani hivyo media sijaianza yani. Hata zile boxes hazijafika. Napigiwa simu, oya, tunaona kama hauko serious na wewe uko busy, uko na mambo yako, tunasikia kama ushaoa. Yani, man.
kwa hiyo ushapatikana single mwingine
Hiyo ilikuwa bado. Akaniambia umeshaoa, tunaona uko busy sana. Kwa hiyo tunaona ukabidhishi hivyo vitu Placide. Mimi
ndo haiko busy.
nikamwambia mbona Placide ameoa? Placide ameoa. Na kama ubize mimi mwenyewe ningewaambia, kwa sababu kipindi mnanitafuta mimi ningewaambia mshahara mnilipe, hamngeweza kunilipa.
Hamna mshahara jitolea.
Hivi vitu tulifanya kujitolea. Ah, wewe uko busy. Mimi nikamwambia soft box ndio zile box ambazo za kuweka kwenye mic ndio zinakawa mpaka sasa hivi hazijafika. Ndio maana siongee chochote kwa sababu sijakamilisha mlivyonipa. Ikawa bana wewe fanya tu hivyo mkabidhishe. Kumbe huko wanaongea mambo yao. Kwa hiyo hauwezi ukapingana na mawazo ambao ya watu ambao kwanza hawajui ni nini wanafanya. Sijui kama mnanielewa.
Sijakuelewa.
Hauwezi ukapingana na mawazo ya watu hawajui ambao chao wako nakifanya kwanza. Yaani hawajui wanafanya nini afu unapingana nao. Ni mistake.
Yaani utakuwa unapinga kitu ambacho hukielewi na wewe kama ni kinini.
Wao hawajakijua, sasa wewe unawapinga vipi?
Sasa utakijuaje sasa?
Mimi nakijua kwa sababu hauwezi kufungua media na dola 200. Na hivyo nawaongezea dola 200 hauwezi kufungua media. Huko nasikia. Na hivyo vitu vinahitaji process, sio vitu vya kukurupuka. Unaona, hiyo media sasa hivi kama imekamilika, ina mamaiki na malogo na manini, mimi nimefanya hatua na hizo hatua zangu wamezikatisha wakazikabidhi mtu mwingine.
Mimi na swali moja. Mpaka sehemu ambapo ulikuwa unaaminika mashaka yaanze, na maana kuna kitu fulani ambacho umekionesha hapo kikawafanya mpaka wao waone kwamba wewe haustahili kufanya.
Kwa hiyo
Walifanya hiyo hatua kwa wao kukosa subira. Wao sio wavumilivu.
Wao ndo wamekosa subira.
Wao sio wavumilivu.
Wao sio wavumilivu. Kwa sababu kuna wamoja wao nilikuwa naongea nao inbox, walikuwa wanaelewa movement zangu. Nawaambia iki bado, iki bado, iki bado. Mimi sijui nikwambie vipi ndugu yangu. Hiyo media ilivyofanyiwa sio mara ya kwanza alijaribu kufanya. Kipindi walitaka kufanya na najua ni VD Media before, kabla mimi. VD Media iliwapa budget. Mimi hizo ni funyunyu nilisikiaga, iliwapa budget na hizo budget za wakashindwana.
Si mimi nipo hapa. 95 mili ndo tulikuwa hapa.
Wakashindwana. Waliona pesa hawana. Hamnaga TV ya dola 200.
Yeah.
Mwambie Juventude de Moz kama ni wa Mozambiki ambao wako Marekani wanasema walifungua media. Hakuja kuaga media ya dola 200.
Mimi kinachonifanya
Nifanye interview ni maneno nayosikia mtaani. Sawa?
mtaani, mtandaoni.
Sio mtandaoni, kwa sababu nikisema mtandaoni itakuwa ni kama natafuta brand. Hiyo ni maneno nisikia mtaani watu wanaongea. Wananiambia mimi nimekula pesa za media. Unaona? Na mimi nikikuonyesha hesabu zangu, mimi nipoteza pesa kwenye zile mic. Siwezi nikasema media kwa sababu media ni vitu vingine. In short, waache kuongea ongea. Waache kuongea. Kuna mambo mengi nyuma ya pazia. Sitaki kuyaongea, mimi ni mtu mzima. Kama nimejifungua hapa nikasema haya ni kwa sababu yani nimefika mwisho, yani nimevumilia, nimekaa kimya. Unaona?
Ni kizuizi gani sasa ama ni kitu gani ambacho kinazuia kabisa, kwa sababu hiyo sio tu kesi ya labda ni ya kwako tu hiyo ambayo inakuhusu, labda na kuna kesi nyingi tu ambazo zipo hapa kambini Maratani ambazo zinahusiana na mambo ya support, ya sio kuna kuona support mpaka kwa sasa hivi wanasema kwa sasa hivi ni mikataba, yani ile credibility ama uaminifu mpaka watu wasiaminiani na hawajafanya kitu. Hiyo ilitokea wapi? Ukosefu wa uaminifu ulianzia wapi na utarudi je?
Mimi nitaenda kwanza hapo kwenye swala la mkataba. Bro, hakuna mtu anayesainisha mkataba mtu na hana uwezo wa kumgharamia. Sawa? Na uwezo ukasainisha mkataba mtu wakati wewe ndio umemfuata, yeye ndo anatakiwa akupe mkataba kwa sababu wewe ndio umemfuata, yeye anakupa mkataba. Na ukiona hauna uwezo wa vigezo, msaidie.
Elimu hiyo, elimu.
Wache kumfunga funga kwa sababu nyinyi wote hamjapata chochote. Wewe msaidie tu bana, mimi sina haja ya kukupa mkataba. Mimi nitakurahisishia wewe kufanya video, nitakurahisishia wewe kufanya promo, nitakurahisishia wewe kufanya hivi.
Sasa mpaka hatua ya mikataba ifike, na maana wameshafanya misaada na haionekani, yaani hawatekelezi ama warizishi, inamaanisha hivyo mpaka waingie kumkataba, kwa sababu mtu afie kwa kutoa mkataba ndio ashafanya misaada mingi sana
Oya. Hapa Maratani kukiwa msanii ashakatumiwa $200 juu ya muziki wake, a comment kwenye hii video, mimi nitamtumia 5,000.
Hapa Maratani ya mitikasi.
Alitumia $200.
Wasanii msiogope, mnaambiwa
Ufanye muziki, nampa 5,000. A comment hapo chini bana, mimi nitumie hiyo na anipe receipt, nitampa 5,000. Watu wanalalamika mikataba, misaada, misaada. Ni wangapi sisi tunawajua hapa wanasapotiwa na watu wa Ulaya hawajaenda nafasi yoyote? Maana hakuna hela. Tunadanganyana.
Sasa tiba ya ugonjwa ni ugonjwa sasa huu. Tiba yake ni nini sasa?
Bado hawana hela, watafute hela kisha ndo watusupport. Hawana hela, watusupport na huna hela.
Ah, basi amesha si Amerika amesema watafute hela, wakipata hela ndo watatusupport.
Hawana hela, watusupport mtu
Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu ameenda kutoa ya moyoni, ameenda kutoa kabisa ni mabomu na mada ambayo tulikuwa tunaijua.
Oya, usikate, usikate.
Bado
Ni hivi, unisikilize. Mimi niliishi South Africa. Sawa? Niliishi South Africa kasoro miaka 2. Unajua tofauti wa Marekani na South Africa? South Africa ni Afrika, ndio tofauti tu. Sijui kama mnanielewa.
Yeah, yani ni location.
Sikiza nikwambie, wewe unaingiza $2,000 kwa wiki. Sawa? Au tunasema $3,000 kwa wiki. Unalipa bills zinachukua 1,000. Unalipa nyumba inachukua 1,000, unabaki na ngapi? Sasa 1,000 utawezaje kunitumia 500? Ili wewe uweke ngapi, akiba ngapi? Hamna hela. Tafuta kazi ambayo itakuingizia kasoro hata 10,000 kwa wiki au kwa mwezi. Ndio support wasanii.
Tafute hela.
Watafute hela Marekani, watafute hela, kuna kazi nyingi. Watafute CDL, wanajua CDL ni nini? Watembeze matraki wapate hela.
Kisha wasupport.
Watusupport. Kisha ndio support wakiwa na hela kwenye maakaunti. Tunaona wote wanaosema wana support. Ambaye kuna 20,000 kwenye account, I post hapa screenshot. Nitajinyonga. Apost 20,000 kwenye account ya dola, nitajinyonga.
Ah, ya. Mimi nashukuru pale nikate, mimi nakata kwa sababu hapa sasa naona mada ilikuwa inaanza sasa inaanza. Wanasema vijana wa Marekani mtafute hela kisha ndio muwasapoti.
Msupport wasanii.
Lakini mimi ningesema ndio msupport yeye si Amerika kama si Amerika, wengine hiyo kidogo yenu wanahitaji. Yeye kama si Amerika mtafute kwanza hela ya kumsupport.
Awe mdogo awe mkubwa, mtafute hela muwasapoti.
Sasa akiwa mdogo unamfanyia video ya $50. Video ya $50 hamna TV itaitika kuiposti.
Mimi nitakukata kwa sababu tumeshachukua muda mwingi sana mpaka mtu wa nje anaanza kulalamika sauti inafika huko. Okay basi. Huyu alikuwa ni Sia Maker, ameenda kufunguka moyoni na moyoni bado yanafunguka na yamwagika na bubujika, lakini tunamnyima mic. Sawa, kwa hiyo tutaendelea tukipata nafasi kwa mara nyingine, na nipatie kwanza pongezi kwa sababu tumeenda kumuona kwenye mabango kwenye show kubwa itatokea tariki 1 siku ya wafanyakazi ama ndio trabalhador, tuseme, mimi sijui kusema Kiswahili. Anasema kama ni wanaharakati, ni sikukuu ya wafanyakazi, ndio hivyo. Ni hatua kubwa, ni msanii pekee kabisa ameonekana kwenye mabango makubwa ndani ya wasanii wakubwa wa Msumbiji. Ni kitu cha kushukuru sana na cha kusema kwamba jina lake linaenda kukua zaidi zaidi. Ndio maana anasema watu watafute hela ili wamsupport, kwa sababu yeye pekee nguvu yake anazifikisha mpaka kwenye mastage makubwa. Asante sana kwa Lion Benga, VD Media Maratown, Maratown News.
Tenho que fingir, tu és tudo pra mim. Vem cá, me amar. Faz que je te dis.